Nimeamua kuachana na kile kikaragosi. Kwa sasa niko huru kwenye chama hiki. Una uwezo wa kunituma sehemu yoyote na nikaenda.
Umefanya kazi nzuri. Sasa tumekuandalia zawadi yako. Kijana,
Ndiyo mkuu.
nahisi itakuwa tayari. Chukua umpatie. Hiyo umepata nyama mtoto mchanga. Na hayo ni maini. Uko tayari kuipokea zawadi yetu?
Ndiyo mkuu.
Kijana,
Ndiyo mkuu.
mpatie. Kila mtu hapa nitampa majukumu yake, na asipotekeleza atakachokipata tusilaumiane baadaye. Kijana, wewe unahitajika uende Dar uweze kutupatia nyama mtoto mchanga, na iwe kwa makini kabla mwezi haujaisha, na ikipita kitaka ukuta tusije tukalaumiana. Na wewe
Ndiyo mkuu.
utaenda Sumbawanga,
Ndiyo mkuu.
ukifika kule
Ndiyo mkuu.
usilete utani kabisa,
Ndiyo mkuu.
ufanye vizuri, tuletee nyama.
Ndiyo mkuu.
Sasa hivi nyama zitatakiwa ziwe nyingi
Ndiyo mkuu.
kwa kazi tuliyoifanya. Wewe mwana mama, ukija ukiolewa, mwanaume wako asiwe na kidomodomo. Akiwa na kidomodomo, wewe pamoja na mume wako mtakuwa na hali yetu. Na sasa nakupa jukumu, wewe unahitajika uende Tanga ulete damu nyingi sana, alafu nyie mna vidomodomo sana watoto wa kiume nyie, nasikia?
Ndiyo mkuu.
Msilete vidomodomo vya umu viishie umu.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Nikisikia tena kwa mara ya pili, umu ndo kutakuwa nyumbani kwenu.
Ndiyo mkuu.
Kwa sasa tunaweza tukafurahia.
Mamkokola, ni kitu gani hasa kilichokufanya ukaondoka nyumbani?
Mimi si nimekwambia sikutaki. Sikutaki kabisa. Yaani sitaki hata kukusikia. Hizo 2000 zako basi wewe endelea kufanyia, nenda kanywe uji. Mimi niache na maisha yangu na watoto wangu, watakula, watalala pazuri. Lakini masuala ya kurudiana na wewe tena mimi sitaki na siko tayari.
Hebu tusameane basi. Watoto tuna watoto. Mimi pia naumia watoto ukiondoka nao. Mimi nabaki mpweke.
Lakini si nimeshakwambia kwamba mimi sikutaki. Yaani sikutaki. Siku ile nilikwambia labda ulifikiria ni masiala. Nilikuwa na hasira sana. Labda leo nimetulia ndio umejaribisha kuja kunibembeleza. Lakini amini moja kwa moja kwamba sikutaki tena.
Mimi naomba nisamehe basi turudiane.
Niachie mimi wale watoto wale nitawalea mimi.
Umenielewa? Nitawalea wale watoto, watakula, watalala pazuri. Mimi na wewe tena basi.
Haya ni mambo ya kuongea, tunamalizana tu. Urudi nyumbani, bado nakupenda.
Sikutaki.
Inakuwaje hivi?
Si umetaka kuona?
Washirika, nadhani mnajua kila baada ya mwisho wa mwaka sheria na taratibu zetu. Sheria na taratibu zetu kila baada ya mwisho wa mwaka ni kila mshirika kutoa kafara. Na nikiangalia washirika wengi wametoa kafara kasoro Mama Mkokola tu. Zamu inayofuata ni ya Mama Mkokola kutoa mwanae Mkokola. Tumeelewana?
Ndio mkuu. Washirika wenzangu, naomba mnisamehe. Kama mnavyotambua, mimi nimeshakuwa mtu mzima, sina uwezo tena wa kuzaa. Na watoto niliokuwa nao ni hawa wawili tu. Lakini niko tayari kutoa hata mara 7 ndani ya familia yangu.
Haiwezekani. Nafikiri unafahamu kanuni zetu na sheria zetu. Kinachotakiwa umtoe mwanao Mkokola. Kama hutaweza kumtoa mwanao Mkokola, watakiwa ujitoe mwenyewe sadaka. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Alichokifanya Mama Mkokola sio kizuri sana. Ni dharau. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Leo ni siku yake kutoa sadaka. Na paka muda huu hajafika hapa. Atakiwa atolewe mwanae Mkokola. Kamuonea huruma mwanae Mkokola. Sasa kinachofuatia ni zamu yake yeye, atakiwa atolewe yeye Mama Mkokola. Sawa?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Kinachotakiwa sasa, wewe utanifuatilia na wewe utanifuata. Na wewe utanifuata. Kijungulule utanifuata, sawa?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Ya Mungu. Ya Mungu. Baba shamtuto kamfuta mbana ya manumo. Mjengo anajuma ite hapa. Anajuma. Mama Mkokola. Unajifanya mjanja. Unajifanya mjanja sana. Wanafanya sisi zumbukuku. Sasa umekuja kwenye ulimwengu mwingine. Lazima leo tukutoe kafara leo. Umeelewa? Umeelewa vijana wangu?
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Lazima leo aliwe nyama. Sawa?
Ndio mkuu. Nyinyi bado ni watoto wadogo sana.
Unasemaje?
Nyinyi bado ni watoto wadogo.
Kazi imekwisha. Umeelewa?
Ndio mkuu.
Tumepata sadaka yetu. Ilikuwa ni siku nyingi sana tumefasi. Mwaka wetu tushangilie mwaka.
Sasa baba yako kamuombe radhi.
Baba yangu ni nani? Ni mzee Kidiga?
Wewe baba yako ni Kidiga. Unatakiwa uende ukamuombe radhi mzee Kidiga. Akikataa tafuta wazee wakamuombe radhi, ndiye babako mzazi.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa.
Maana sasa kaka, mimi nilikwambia kakaangu, mzee Kidiga ana makosa kaka. Maana sasa yote haya ulitaka tuwe yatima, tumemkosa mama na pia unataka umuondoe baba kaka.
Sasa ulitaka mimi nifanye kitu gani? Mimi nifanye nini? Unanipa lawama kwamba timu unanichukia sana. Mimi nimefanya kitu gani? Wakati mama kabla hajafa alishasema kwamba mzee Kidiga ndo kila kitu. Kitakachotokea mzee Kidiga yeye ndo suluhisho matatizo yote haya. Mimi ningefanya kitu gani kama mtu wa kiume? Na mimi nilikuwa sijui kama Kidiga ni babangu mzazi. Ni mganga wa kijiji kuniambia kwamba Kidiga ndo babangu mzazi. Alafu mama yule alikuwa ni mchawi kupita kiasi. Mimi ningefanya nini labda mdogo wangu? Leo na yaani eleti kwamba eti leo nalaumu kwamba eti mimi sote ni mbaya na roho mbaya. Ingekuwa ni ungefanya nini katika familia kama mtoto wa kiume?
Lakini nilikwambia kaka, fuatilia kwanza. Ukambishi, ona sasa. Natakiwa tukamwombe mzee watu msamaha.
Yaani kilikuwa kinachoniuma mimi Kidiga kwamba Kidiga ndo babangu mzazi. Yule mzee nishamkosea makubwa. Nishaongea matusi makali, nishaongea kashfa. Nishamfokea mzee vya kutosha. Nimempiga sana mzee wa watu. Kumbe makosa anao mamangu mzazi mwenyewe na uchawi wake. Leo mzee Kidiga nitaona, nitaweka pisu langu kwa mzee Kidiga. Atanielewa kweli yule mzee nikienda mimi?
Nachukia sana kwa kweli, nachukia. Nitaendelea kuwachukia sana kama nitaweza kuwasamehe.
Sijajua kwamba mamangu mzazi alikuwa na, yaani kwamba alikuwa na akili gani katika akili yake yeye kufikiria, yaani kwamba alikuwa anafikiria kitu gani mpaka.